Naam, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kwa kudra zake Maulana nimefanikiwa kutinga bichi ambayo inajulikana kama Nyali Beach ndani ya gatuzi la Mombasa. Usisahau kuniita Fazulu wa Habari 254. Siku ya leo nataka kusemezana na wakaaji wa sehemu hizi na wale ambao wamezuru maeneo haya. Kwa ajili wakati huu kuna wale ambao wanacheza futuboli, wengine wanapiga miluzi, wengine pia wanapiga milundi kando kando mfukweni mwa bahari Hindi, ndio angalau wapate kuyeyusha msongo wa mawazo na vile vile kutendea mwili haki. Kwa hiyo usiende mbali, subscribe kwa channel yetu ambayo inajulikana kama Habari 254 na Bonga Boli TV pale YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi.
Poa, naitwa Swabaha.
Unaitwa nani? Swabaha.
Naam.
Kwa hiyo Swabaha, ningependa kujua wewe ni mkazi wa sehemu gani hapa gatuzi la Mombasa?
Nakaa Nyali huku huku.
Sehemu za Nyali.
Yeah.
Siri ni nini? Kwa maana naona kama watu wengi wamejimwaya mwaya sehemu hizi ni kujiburudisha, wengine wanacheza futboli pale wanaita beach football.
Naam, siri ni mandhari yake mazuri na siwaona tena kuntulia. Hivyo.
Sasa ujumbe wako kwa wale ambao wanataka kuzuru sehemu hizi, kumbukwe ya kuwa mwezi huu ni msimu wa Krismasi.
Waje wajienjoy. Mombasa raha.
Mombasa raha.
Ukiingia hamna kutoka. Hivyo ndo Waswahili husema, sio?
Sababu zipi ambazo huwa zinapelekea watu kutotoka sehemu hizi?
Maji yake venye matulivu, hamna yani mbwembwe huko, yani raha raha yani.
Watoto warembo kama nyinyi.
Kabisa. Ehe.
Kwa hiyo wewe umeshawaiwa?
We.
Ningependa tu kujua vile tunafanya interview hivi, maybe kuna mwingine ambaye amekuzimia sehemu fulani, anasema ah, yule mwanadada anataka kumvizia.
Wengi hata labda wewe pia.
Sema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie siha njema.
Amin, na wewe pia kwenye ambako waenda upate riziki ya halali.
Asante.
Haya.
Njuu kunja huku kuenjoy kwa vile kuna bahari, kuna mambo mingi mengi hapa pwani ambao watu kutoka kule njuu wanaweza fanya. Isipokuwa mimi nimesaliwa Wanjuu kutoka huko njuu na huko Kitui, lakini na miaka nyingi kadhaa nikiwa nafanya kazi hapa, nafanya natua kitu kile ambao nashukuru sana.
Aha. Naam. Aha.
Wakati kama huu watu ni wengi, na watu wakiwa wengi biashara pia inanawiri.
Naam.
Hata uwe ni ngamia, uwe ni mandapu, vile ambao umesema, kasi inanawiri. Kasi ile ambao iko chini zaidi ni kama ile nafanya ya tua, kwa vile sehemu hii hata umetembea na unja wana watalii wengi, ni wenyeji, na siwezi sema ni nini mbaya, kwa vile sehemu ingine kama Ukunda kuna watalii, kama Watamu Malindi kuna watalii, lakini hapa siwezi nikakwambia nini inaendelea.
Naam.
Lakini ukiangalia hata hoteli kama hii, watalii wale wako hapa ni wanne, wasungu ni wanne na wanne, na wasungu ndio tegemeo kwetu.
Wanne.
Bila wasungu, ukimwambia, nikikwambia wewe uende Tsavo, utaniambia ni hela nyingi.
Naam.
Kwa hivyo mimi ningeomba serikali iangalie kwa kina ni kitu gani kinafanya watalii wasiwe Mombasa, ni kitu gani kinafanya watalii wawe kule Ukunda na Malindi, lakini hapa katikati hakuna. What is wrong? Na mpaka kuwa na kuna sababu fulani ambao sitakusema kwa vile sijui.
Aha.
Mimi kazi yangu ni ningojee waletwe, wakinja niongee naye, wakumbali niwapeleke, ndio nipate lishe yangu na wanangu. Kwa kusema kweli, kasi ya mbichi watu saa hii tunalipa leseni ya next year, watu wanashikwa. Na ukiangalia kama yule ambao umeongea naye analipa leseni 2,000, mimi nalipa 2,000, na unaona anauza kachiri. Kwa hivyo serikali ingeangalia hasa hasa ni kitu gani ambao kinafanya utalii hapa Mombasa ushuke kuliko sehemu zile zingine.
Aha.
Ukienda pande ile kuna watalii, pande ile kuna watalii, why not here? Na sisi kama mimi, tegemeo yangu ni watalii, iwe ni ya nje, iwe ni ya ndani, kwa vile wakinja hapa kama sehemu ya Nyali ni mahali panzuri sana, hakuna mtu atakutusi, hakuna mtu yani watu wale ambao wanafanya hapa they are all generous, they are welcoming people.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ningeuliza wale wengine wananiona sehemu zile zingine wataniona, wanje Nyali, wanje hapa, watapata product ile ambayo wanataka wataipata.
Aha.
Na watu wale wako hapa hakuna mwizi, hakuna kuuza madawa ya kulevya, no. Kama mimi niko hapa ni security wa kuangalia kitu kimbaya kisitendeke.
Naam.
Huyu wako hapa, kila mtu tunajuana na tunalipa leseni.
Naam. Aha.
Ndio unasikia nakwambia we need Government to go in.
Aha.
Either ya Mombasa, either national government, watu waangalie kwa nini utalii Mombasa hakuna.
Aha.
Hiyo ndio kitu muhimu ningeomba mtuulizie kama media.
Na ningependa kujua kwa mtazamo wako unajihisije pale ambapo uwepo wa watalii ni yani wako wachache mno sehemu hizi, unajihisi?
Najihisi mbaya sana kabisa kwa vile sijui wanangu na wale ambao tunafanya kazi na sijui hata Christmas wataifanya vipi. Sijui next year shule wakienda tutafanya nini, kwa vile tuna watoto ambao wanatutegemea kwa kula, kwa kufalisha na pia kwa shule. Sasa kwetu ni ngumu. Ningeuliza tu, ningesii serikali angalau iangazie utalii Mombasa. Mombasa ndio kiungo cha utalii Kenya, na ikiwa haina utalii itakuwa ni show mbaya sana, kwa vile some years back utalii hapa ulikuwa, saa hii ni mayamaya, huwezi hata unaweza hesabu Afrika wengi ni wasungu, lakini today I don't know. So
Asante sana mzee wangu, nimeshukuru sana.
nashukuru pia, namuona wakati mwema na Christmas njema.
Asante. Na wewe pia.
Ya, asante.
Mjomba, ningependa kujua kwa heshima yako unaitwa nani?
Moses Wanyangu.
Moses Wanyangu. Chimbuko lako ni wapi?
Jimbo langu ni Kongowea.
Kongowea.
Yes.
Sasa ningependa kujua kwa wale ambao wanakuja hapa kwa bichi ya Nyali watarajie nini?
Hapa beach ya Nyali vile vitu naweza sema wanatarajia madafu mazuri sana. Hizi madafu ni madawa sasa. Hizi madafu zinaosha figo, usikie umechoka, halina mchanga mzuri sana. Hii mchanga si ya kawaida. Wengi wanajua hii mchanga ni mchanga ya kawaida, iko si ya kawaida. Inakaa kama chumvi, kivingine wezi jenga, ni mingi sana, inafurahisha bageni wanakuja hapa.
Kuna wengine ambao walikuwa wanasema kuwa dhana ya kuwa madafu yanasaidia kusafisha figo na damu ni hadithi za alinacha, si ukweli. Unaweza sema nini kuhusiana na msimamo huo?
Huo msimamo ndaweza sema mimi siwezi kusema ukweli kwa sababu si ndi daktari. Aliko sasa vile wageni tunaweza waambia kama mimi ndi kutoka Rwanda. Ndifika hapa ngaona ni kuzuri, lazima niishe huku. Upepo nzuri. Kuona watu tofauti elfu na elfu ni malipo mazuri sana. Hali au kutulia ukasikia jichwa imechoka, unaweza kuja hapa Nyali Beach unatulia. Hii niyo beach kubwa tuko nayo hapa Mombasa.
Na umekaa huku kwa miaka mingapi hivi?
Kwa miaka 7.
Miaka 7.
Yes.
Kwa hiyo we ni mzawa wa maeneo ya Rwanda, nchi ya Rwanda.
Ya Rwanda Kigali.
Na sasa kule Rwanda pia wanaongea Kiswahili, kwa maana Kiswahili chako naona ni kizuri tu aisee.
Nimejifunza huku Kenya. Nimefika huku Kenya ndajua Kirwanda. Aliko kufika huku kwa kung'ang'ana ndafanya mjengo. Nimetoka kaunti tofauti, Eldoret nimefika, Nairobi nimefika. Aliko ngaona kaunti smart nzuri naweza nipea rani rasio ni kaunti ya Mombasa. Sasa vizuri ndafurahia hapa Mombasa, ndikaoshi ndafundisha watu kuogelea. Kazi ingine wazungu wanakuja hapa wanatupea kazi, tunafurahia maisha ya vijana sisi.
Sawa sawa, nimeshukuru sana kwa mchango wako.
Thank you very much.
Vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Regan Muliro.
Regan Muliro.
Yeah.
Chimbuko lako ni wapi aisee?
Hapo Kongowea karibu na Karama. Yeah.
Sasa sehemu hizi unashughulika na nini?
Nashughulika mambo ya kuuza mahindi, mayai, pia nafanya kazi ya kuuza soda, biscuit, lakini nimezunguka na hizi ndo nifikie customer kidogo.
Na msimu huu wa Krismasi biashara imekuwaje?
Haijakuwa nzuri sana sababu mvua pia, alafu pia venye uchumi venye iko pia, watu si wengi kama zamani. Yeah.
Ningependa pia kujua siri ya hapa Nyali Beach, kwa maana naona kama wengi wanajimwaya mwaya sehemu hizi, wengine wanacheza kule futboli, mpira wa miguu wanaita beach football, wengine wanaogelea, wengine wanapiga tu miluzi hapa polepole. Siri ni nini?
Siri hapa beach ni venye ambavyo watalii wanapokuja wakishaona wewe una talanta fulani, wanakuangalia then wanakupa sponsorship ya kufanya ile kitu ambacho unafanya kama kuuza ama kucheza futboli, wanakuwa na ile interest na wewe.
Kuna wale ambao wameshawahi fanikiwa kupata huo ufadhili kutoka kwa watalii, wale unawajua?
Ndio kuna wenye najua na pia kuna nyambo pia walichukuliwa pia hapa kama hawa watu wa kucheza mpira pia Kuna wenye ambao walichukuliwa pia. Ndio.
Tukimalizia malizia, ningependa kujua ujumbe wako kwa wageni ambao wanataka kuja sehemu za Nyali Beach huku.
Punde ambapo wageni wanapokuja huku tuwe tayari kuwakaribisha, maana hii ndio pale petu pa kuchapa kazi. Pengine tunaweza tukapata biashara mkubwa wao wakishakuja, maana wakishakuja wanaweza kutupromote kwa biashara zetu pia na kutuinua pia.
Naam. Asante, nimeshukuru sana. Vipi, unaitwa nani?
Asante pia.
Majina anaitwa Renson Odur.
Sasa we ni mkaaji wa sehemu gani hapa gatuzi la Mombasa?
Mimi nakaa hapo Sosiani, hapo Nyali, Sosiani hapo area za Maweni na ndo nyumbani.
Ningependa kujua siri hapa sehemu za Nyali huku, kwa maana naona watu wengi sehemu hizi siku ya leo.
Siri hapa kama unavyoweza kuona, kama ni msimu wa Disemba unaweza kuona ni wakati ambao watu wanatarajiwa kuwa wengi. Kwa hivyo siri ya kwanza ni tukumbuke kwa hii ni sehemu ya pwani, na kama njia moja kuu ambayo kivutio kikubwa cha utalii hapa pwani ni bahari kama unavyoona. Kwa hivyo siri ya kwanza ni hii kuwa bahari, ambayo ndio siri kuu ambayo inaleta watu wengi hapa.
Ningependa kujua pia ujumbe wako kwa wageni ambao wanataka kuzuru sehemu hizi, kwa maana ni msimu wa Krismasi na watu wanatendea mwili haki kwa kujienjoy. Sasa kwa wale ambao wanataka kuja sehemu hizi, unaweza waambia nini?
Mi kile ambacho ningependa kuwashauri wachague mahali pazuri ambapo watahakikisha wataweza kuburudika, pia waridhike, kwa maana wakija na imani wataweza kufurahia, kwa sababu kuna vitu ya aina mbalimbali. Kuna wafanyabiashara kama sisi ambao tuko tayari kila masaa siku zote kuhakikisha kuwa tunaandaa vitu vilivyo kuweza kuhakikisha wanaweza kupata vitu vya mdomoni. Kuna kwa hivyo kama unavyoweza kuona pia kuna ngamia huko upande wa kule, kuna manazi hapa kuhakikisha kwamba wanaweza kupata madafu.
Aha.
Kuna hoteli hapa kuhakikisha kuwa wanaweza kupata accommodation, gym, restaurant na vitu mbalimbali, swimming pool ya kando na bahari. Kwa hivyo hiyo ni kati ya siri vitu ambavyo wanafaa zingatia sana msimu wa Krismasi wanapokuja.
Umetaja kuhusu madafu, na mara nyingi wale ambao wanauza madafu wanasema kuwa madafu yana manufaa mengi ama chungu nzima, kama kusafisha damu, kuosha figo, lakini kuna wengine pia wanasema kuwa hizo zote ni hadithi za alinacha, sio kweli.
Kusema ukweli ndio lazima chumvi ikue, kwa sababu kama mfanyabiashara hata mimi kwa mfano mimi nauza kachiri, muuzaji wa kachiri, na wakati mimi ninavyojua kulingana na kachiri yangu manufaa yake mimi najua tu ni kama ni nini ya biting biting ukizubaa, lakini kinaweza manufaa yake katika mwili.
Naam.
Kusema ukweli maybe nitakupata yale manufaa ya muhogo kwa sababu nimetumia muhogo.
Aha.
Yale manufaa ya muhogo ndio nitakao kupatia.
Naam.
Hasa mimi kile kitu naweza hicho kusema maybe madafu ni tuchukue tu yale manufaa ya mnazi katika mwili, maana kwa kuongeza mafuta, maybe pia tuchukulie hivyo hayo mafuta, japokuwa kumekuwa na hadithi nyingi za Bumwasi kwa madafu hayo
Naam. Ndio naziita hadithi za alinacha.
ya pia kumekuwa na hadithi nyingi kwamba yanaongeza nguvu za kiume, mambo mengi.
Kwa hiyo wanasema kuwa ili uwe mwanaume rijali ni lazima utumie madafu.
Na lazima utumie madafu, lakini kusema ukweli si kweli vile maji hayo natumai ule utamu wake, lakini hapo kwa figo hapo naye ni ukweli, kusafisha figo, pia damu pia mwilini.
Sawa sawa, nimeshukuru sana, kila laheri.
Mimi naitwa Yeronimo.
Asante. Sehemu hizi siri inaweza kuwa nini? Kwa maana naona kama siku ya leo, unajua mvua ilikuwa imekunya, lakini watu wamefika sehemu hizi kujiburudisha, wengine naona kama wanacheza mpira wa miguu.
Nafikiri saa hizi ni wakati wao. Saa hizi ni wakati wa Krismasi ambaye at least watu wanakuja kujibamba. Kwa hivyo watu wanakuja kujibamba kutoka wapi, kutoka wapi, at least hii ndio wakati wetu saa hizi wa kujibamba ufuoni.
Msimu huu wa Krismasi wewe unatarajia nini mzee wangu?
Tarajia watu wengi, tarajia people from all over. Manake tunakuja wote ufuoni kusherehekea, kila mtu kwa njia yake. Hakuna cha kusema sijui serikali nini sijui nini. Wewe njoo jibambe na pesa zako, kama huna haya ni hivyo hivyo tu. Manake sio mzigo wote unasema serikali serikali nini, ni sisi. Wewe ujibambe ndugu yangu, kama uko nayo njoo ujibambe. Hauna cha nini wala nini. Wewe usilie na wenzako na nini. Kwa hivyo ni wakati wetu sasa kujibamba.
Aha. Na ningependa kujua tuseme kwa mfano kwa wageni ambao wanataka kuzuru sehemu hizi, unaweza waambia nini?
Sino ni kuwaambia tu it's open. You come. Yeah. Kenya is open. Beach siko. Wakati ni huu. Hakuna wakati mwingine, ni huu saa hizi.
Ni usa.
Njooni, njooni wote.
Mzee wangu unashughulika na nini huko?
Mimi? Mimi nafanya mambo na utalii.
Utalii.
Fanya mambo na utalii, peleka glass boat, tour, vitu kama hizo.
Na kuna zile changamoto ambazo umeshapitia, kwa maana umenielezea kuwa huo unafanya kazi na watalii.
Hakuna changamoto, ni tu ni season. Kuna wakati wa low season, kuna wakati wa peak season. Sasa hatuwezi really blame sijui serikali, tusi blame hao wenyewe, ni wakati tu. It's just part of things vile zinaendelea, unaona. Kuna upungufu hapa, kuna nini hapa, kuna nini hapa. Hatuwezi kuegemea ati serikali serikali, no. It's just the system vile iko. Tunaenda nalo hivyo hivyo. Nataka kujua nini.
Sasa nimeshukuru sana. Asante.
Sawa sawa.
Naam. Bana, nimepiga longa longa ama nimesemezana na wakaaji wa sehemu hizi kuhusiana na bichi hii ambayo inajulikana kama Nyali Beach ndani ya gatuzi la Mombasa. Ni sehemu ambayo inafurahisha zaidi wakati huu upepo unavuma zaidi, ambapo inanikumbusha enzi zile za kale ambapo kuna msanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye aliimba akimsifia mwanadada fulani akisema kuwa pale upepo unapovuma na pendo unavyoinama. Wakati huu upepo unavuma kwa kasi zaidi, na kuna wengi ambao wamekuja sehemu hizi kujienjoy, na vile vile kuna wale ambao wanacheza mpira wa miguu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwa channel yetu ambayo inajulikana kama Habari 254 na channel mwenza ambayo inajulikana kama Bonga Boli TV pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan. Nyuma ya kamera muite Jack Wesonga.